Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko karibu kufikia makubaliano ya amani baada ya kutiwa saini kwa usitishaji mapigano kati yao na kundi la waasi la M23 linalotajwa kuungwa mkono na Rwanda. Siku 3 zimepita baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya kanuni ya huko Doha kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23. Baada ya miezi mitatu ya mazungumzo nchini Qatar, kanuni hizo zimejumuisha pia kipengele cha usitishaji wa kudumu wa mapigano. Na itakumbukwa kwamba maelfu ya watu wameuawa nchini Kongo kufuatia mashambulizi ya kundi la waasi wa M23 hasa katika miezi ya Januari na Februari mwaka huu, na hivyo kupelekea miji muhimu ya Bukavu na Goma kuangukia mikononi mwa waasi hao. Waziri wa mambo ya ndani wa Kongo, Jacquemain Shabani, amesema anayo matumaini kwamba awamu hii wako karibu mno kuipata amani nchini Kongo baada ya miongo kadhaa ya ukosefu wa utulivu. Na leo tumejikuta katika makubaliano ya kanuni na makubaliano ya amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda, na tunasubiri siku ya kusainiwa kwa makubaliano ya amani kati ya muungano wa M23 AFC na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema Shabani. Azimio la Doha linajumuisha makubaliano ya kurejesha mamlaka kamili ya serikali ya mashariki mwa Kongo na makubaliano kwa pande hizo mbili kufungua mazungumzo ya moja kwa moja kuelekea makubaliano ya amani ya kudumu. Wakongomani wajiandae kwa amani ya kudumu. Waziri wa habari nchini Kongo, Patrick Muyaya, amesema jamii ya Wakongomani inapaswa kujitayarisha kuelekea kufikiwa kwa malengo haya na kwamba rais wa Kongo anayo nia ya dhati kufanikisha amani hasa kwa eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Rais wa Jamhuri ya Kongo amejitolea kwa dhati kurejesha amani, amani ambayo anatumaini itakuwa ya kudumu na ya uhakika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hasa katika sehemu yake ya mashariki, amesema Muyaya. Hata hivyo, licha ya jitihada hizi kutoa amani, matumaini ya kupatikana kwa amani nchini Kongo, bado kuna mashaka yatokanayo na kusambaratika kwa mikataba ya awali ya makubaliano ya kusitisha mapigano mashariki mwa nchi hiyo. Hapo jana, siku mbili tu baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya kanuni huko Doha kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23, mapigano yaliripotiwa kuanza tena katika eneo la Kivu. Makubaliano hayo yanalenga kufungua njia ya kusitisha mapigano kwa pande zote mbili, tayari yanaonekana kuwa hatarini. Rwanda inatajwa kutoa msaada wa kijeshi kwa M23.